Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah, hamdan laka ya man istaghnaita anil alamin wa khaliqal awwalin wal akhirin wa mu'inil fuqara'il ba'isin, wassalatu wassalamu ala al-ummi alladhi 'allama al-muta'allimin واليتيم الذي أعان الفقراء المساكين، سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للخلق أجمعين، وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين وأهل بيته المنتجبين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والعلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. وبعد، أيها السادة والقادة، أوصيكم ونفسي الحقيرة بتقوى الله، فإن في تقواه صلاح الدنيا والدين. قال الله تعالى في وصيته العظمى التي هي أوصى بها جميع العالم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu Waislamu, kitu cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote sisi tuanzie kumshukuru Mola wetu kabla ya mie kuanza kukuambieni chochote na kabla yenu nyie kunisikiliza. La mwanzo ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye muwezeshaji wa yote tutakayoyafanya hapa. Hakuna moja tutakalofanya hapa ila katuwezesha yeye. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru. Tumshukuru kwa sababu ipo ahadi yake ameitoa kwa kiapo akisema, wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Ameahidi kwa kuapa, hakika mkinishukuru nitawaongeza. Kwa hiyo kwa kuweko hapa kwa ajili ya ibada hii ni neema inahitaji kushukuriwa. Ndiyo maana mahala pa kuanzia ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika mimi pamoja na nyie tunatakiwa kuzidisha hasa siku ya leo kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku zote mtume asaliwe, lakini usiku wa Ijumaa na mchana wake salatu ala nabii fi afwahikum yajibu an tazid, lazima izidi swala ya Mtume Muhammad Alhamis kuamkia Ijumaa, na ndiyo maelekezo yake mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Zaidi ya hayo, na kuhusieni tumche Mola wetu, tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiyo mtaji, bali ndiyo kibali kitakachotupeleka peponi siku ya Kiyama. Pepo ameitayarisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hakika amewatayarishia wanaomcha. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Allahu rabbuna hayya aljannata li ahli tuqa, ameiandaa pepo Mola wetu kwa ajili ya wacha Mungu. Kwa hiyo na kuhusieni tumche Mungu, tumche Mungu mpaka dakika ya mwisho ya uhai wetu, na atakayetuwezesha ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna uwezo, fala haula lana wala quwwa illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atuwafikishe kumcha ili akatutie kwenye hiyo pepo.
Ilikuwemo katika fikra yangu, kwa sababu tumeingia kwenye mwaka mpya, laqad dakhalna fil aam al-hijri al-jadid bifadlillahi tabaraka wa taala wa husni banni. Tumeingia kwenye mwaka mpya, mwaka wa Kiislamu. Sasa kwa kuwa tumeingia katika mwaka mpya, ilikuwa ni kwenye dhamiri yangu tuzungumze jambo kidogo, ala wa hiya aljanna. Nilipenda khutba ya leo, hebu tuizungumze pepo kwa kina kidogo, tuizungumze pepo kwa upana, ili walau nubdhatan yasiratan fi adhhanikum, muwe mnaishi mkiona picha ya hili jambo. Kuelezwa pepo ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa, kwa sababu litaiongeza tamaa yako ya kuitaka hiyo pepo. Ikiwa pepo inaelezwa vizuri na wewe ni mu'min ambaye unamuamini Mwenyezi Mungu, unaiamini na siku ya mwisho, una uhakika utakufa, bali unamuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuelezewa vizuri pepo ni kitu gani itakuongezea hamasa na hamu ya kutaka ukaingie peponi. Mwenyezi Mungu Mola wetu kwa hisani yake akatuingize peponi siku ya Kiyama insha Allah. Dhamiri yangu ilikuwa ni hiyo, ili tuingie mwaka mpya ikiwa zimezidi tamaa zetu kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu na kuzidi kuitarajia, kwa sababu pepo ina siri kubwa na hata moto pia una siri kubwa, na siri ya moto na pepo amezieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika maneno mazuri sana. Anasema, innama yadkhulu aljannata man yarjuha wa yujannabu anin nari man yakhafuha. Rawahu al-Imam al-Hakim. Al-Imam al-Hakim kapokea hadithi, anasema hakika si vingine, ataingia peponi man yarjuha, yule anayeitarajia pepo. Anayetarajia pepo, ana matumaini ya kwenda peponi, Mtume anasema huyo ndo ataingia. Wayujannabu anin nari man yakhafuha, na ataepushwa na moto yule anayeuogopa moto. Sasa bila ya shaka haiwezekani kuwa na matarajio ya pepo na huijui. Yani unaona ni jambo tu linatajwa, wakipanda wenye kupanda, wakasema wenye kusema, wakafasiri wenye kufasiri, we unauelewa finyu kuhusiana na jambo linaitwa pepo. Inaweza kupungua hamasa yako ya kuitafuta, ukadhani pepo labda ni kama kwenda kutafuta kiwanja huko nje ya mji wapi, ukawa unajaribu kufananisha hivyo. Ilikuwa hii ni dhamiri yangu, na kama Allah atatujalia utapatikana na muda wa kueleza kwa kina kuhusu moto wa Jahannam. Jahannam ni nini? Ielezwe Jahannam pia, ili izidi hofu yako ya kuogopa kuingia katika Jahannam. Ikiwa Jahannam nayo haielezwi kwa kina, hofu yako inaweza kuwa si kubwa ukilinganisha na ukubwa wa jambo lenyewe. Hii ndio ilikuwa dhamiri yangu, na dhamiri hiyo leo haitotekelezwa. Tutaitekeleza wakati mwingine, ma utihatil fursa, Mola wetu akituwezesha. Jambo la leo ambalo ndilo hasa ujumbe wangu kwenu leo insha Allah, na kabla ya kulieleza niitumie fursa hii katika mimbari hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpongeza kwa dhati kabisa mufti wetu, mufti wa Tanzania Al-Allama An-Nihrir Sheikh Dr. Abubakar ibn Zubair, ambaye hichi kipindi cha masiku haya yupo kwenye kazi ya kusimamisha mashindano ya kusoma Qur'ani kwa mustawa wa Afrika. Na si hivyo tu, yeye ndio aliyochaguliwa na kukiriwa kuwa ni mwenyekiti wa maulama hapa Afrika, yani wanachuoni wa Afrika, yeye ni mwenyekiti wao. Alhamdulillah, haya ni mambo makubwa ambayo hufai kuyadharau, kwa sababu ukiona nchi yenu imepata sharaf, nchi yenu imetajwa, imesifika kwa mazuri, we kama Muislamu unatakiwa kufurahi. Unatakiwa kufurahi, iwe unapata faida ya moja kwa moja Au faida sio ya madhali nchi yako inatukuka, ni haki sisi kufurahi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema min alamati al-imani hubbul watan, miongoni mwa alama za imani ni mtu kupenda nchi yake. Ukiwa unapenda nchi yako basi wewe una imani. Na mmemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoupenda mji wake wa Makka, hata akauambia hasa, wewe Makka nakupenda kuliko miji yote duniani. Walakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ikiwa Mtume alipenda nchi yake, na sie tunatakiwa kupenda nchi yetu. Kwa nini upende nchi yako? Kwa sababu wewe kuwa ndiyo hapa kwenu, wewe kuwa ni Mtanzania sio mpango wako wewe. Wewe hukuamua, wewe hukuchagua, wewe umejikuta umezaliwa unakaa Tanzania. Wallahi alazim, kilitokea nini hadi uzaliwe hapa? Amepanga Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ameona ardhi inayokufaa wewe kuishi ni hapa, kwa hiyo ndio kwenu alipokuchagulia Allah. Lazima upapende, upaheshimu, upatakie kheri, upatakie na amani na mazuri yote yanofanyika kwenye nchi. Ni haki yako kushukuru na kufurahi. Sasa nchi yetu imepata jina kubwa sana katika huu ulimwengu, hasa katika janibi hii ya Qur'ani Karim. Upande wa masala ya Qur'ani, Tanzania ina jina lake ulimwenguni. Hata sie tunatembea huko sasa Tanzania, ukihitaja kuhusu Qur'ani unajulikana unatoka mahala gani. Ndiyo kazi anafanya mufti wiki hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amuongoze, amuongezee na hikma na amlinde katika maadui zake wanaomkaribia kwa shari. Inshallah tutafika mbali zaidi ya hapa. Leo nataka kuambia la taktulu anfusakum, ndio ujumbe wangu wa leo, msiue. Ndugu Muislamu, hutuba yangu ya leo nataka usiue. Acha kabisa dhambi ya kuua. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, al-qatlu bunyanullah la'ana Allahu man hadama. Mtume anasema kuua ni jengo la Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe kwa hadithi ya bwana Mtume, kuua ni nyumba, ni jengo lake Mungu. Yani ni jengo amelipiliki Mwenyezi Mungu. Mmiliki wa jambo linaitwa kuua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema laana Allahu man hadama, Mungu amemlani atakayevunja hilo jengo. Kuvunja jengo la kuua ndio nini? Ni wewe sasa kuingia kwenye shughuli za kuua wengine. Walqatlu katlani ayuha lahibba, kuua ni aina mbili. Unaweza kuwa umekaa hapa unanisikiliza, halafu nakwambia la taktulu ahada, usiue yoyote, ukamuua, ukasema mimi lakad najautu, mimi sijawahi kuua mtu, nimemuua nani? Kumbe una orodha ya watu chungu nzima duniani ulishawaua na we mwenyewe hujui. Katika jambo baya sana ni kuwa unafanya mambo mabaya, wewe unadhani mazuri, kumbe mabaya, na sasa unaelekea motoni. Hebu njoni na mimi mwisho mwisho wa sura ya 18, Suratul Kahf. Njoni mumsikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu Maulana, kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Nikupeni habari, sikuambieni juu ya watu waliopata hasara zaidi kwenye matendo, al-akhsarina a'mala, walioharibikiwa zaidi kwenye vitendo vyao. Mungu anataka kutuambia sisi kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuwajue watu waliopata hasara kuliko wengine. Ni watu ambao alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni watu ambao imepotea bure juhudi yao kwenye maisha ya ulimwengu. Wamefanya juhudi kubwa sana na juhudi hii imepotea bure, maana haina maana. Juhudi yao imekuwa kahabai manthurin, haina maana. Ma'ala asafil kabiri, wakati juhudi yao inapotea bure, hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wanadhani wanapatia. Yani unafanya mambo unadhani unapatia, kumbe kwa Mwenyezi Mungu hiyo juhudi yako hiyo inapotea bure.
Utafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, juhudi uliyoifanya ni sawa sawa na kwamba hukufanya. Wa nasalullah rabbana salama. Mwenyezi Mungu atuongoze sote. La taktulu ahadan, msimuue yoyote. Na kuua ni aina mbili. Alqatlu katlani, katlun madiyun wa katlun ma'nawi. Kuua ni aina mbili, ndugu Waislamu, na haya ni maneno safi ya Al-Imamu Al-Auza'i rahimahullahu ta'ala. Anasema kuua ni aina mbili. Kuna kuua kwa waziwazi, hamlu silah au wad'u summi fi ta'ami ahadin au ghairi dhalik. Kuna kuua waziwazi, ukachukua silaha inayoua ukampiga nayo mtu akafa. Fi nasi man yastakhdimu albunduqiya au alaswa au ghairi dhalik. Kuna watu wachukua mabunduki wakaua watu dunia hii, lakini kuna wengine wanawatilia sumu wengine wakawaua hapa hapa duniani. Kuna watu wanaua kwa aina ambayo ukitizama unajua huyu kamuua huyu. Katlun madiyu, kuna kuua kwa dhahiri. Wa katlun maanawi, na kuna kuua kimya kimya, yani we huonekani kama umeua, lakini kumbe kimsingi we ndio muuaji zaidi kuliko aliyochukua silaha. Wako watu wameua watu kwa makundi na wao hawajui, nao hawajui. Sasa Mwenyezi Mungu aniongoze mimi, awaongozeni na nyie. Inawezekana hapa una orodha ya watu wengi uliowaua. Qala Allahu tabaraka wa taala, la taktulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzukukum wa iyyahum wal aqibatu littaqwa. Mola wetu anasema hivi, msiwaue watoto wenu, la taktulu auladakum, msiue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa ufakiri. La taktulu auladakum khashyata imlakin, msiue wanenu kwa sababu, kwa ajili ya kuogopa ufakiri. Ufakiri usikufanye ukachukia wanao ukawaua. Nitawalea vipi hawa? Hawa nikikaa nao nimewazaa 10, nitawasomeshaje hawa? Yani hii ndiyo hofu ya ufakiri. Alafu sasa ukaanza kazi ya kuwaua. La taktulu auladakum, msiue watoto wenu kwa ufakiri. Allah anasema nahnu narzukukum, sisi ndo tunakupeni nyie riziki. Wewe unaowaua wale watoto kwa hofu ya ufakiri, na wale watoto wenyewe, mtoaji wa riziki kwenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin, Mungu ndo anagawa riziki kwa viumbe wake. Na riziki lau kama ingewekwa mikononi mwa mwanadamu yoyote yule, yeye ndo asimamie kazi ya kugawa riziki zenu, kuna baadhi yenu mngesha kufa hapa siku nyingi tu, kwa sababu utaendelea kupewa riziki na huyu mtu madhali unamfurahisha, usije ukamkorofisha. Ana riziki anagawa kwa amri ya Mungu. Siku ukimuudhi, sisi siku ukimuudhi tutasema inna lillahi wa inna ilaihi, kwa sababu hakupi kitu. Wa hadhihi al-umuru waqi'a, haya yametokea ya watu walioomba wapewe wao kazi ya kugawa riziki na Mungu akawapa mitihani na wakafeli, na hao ni mitume. Nabiullahi Suleiman kaomba hiyo kazi na akafeli, akafeli kabisa, kwa sababu yalitokea mambo mbele yake, na mimi sio haja yangu mambo hayo walioyafanya. Akasema hii niliyoiomba kazi ya kugawa riziki, siku nikipewa, wa kwanza watakaokufa njani hawa watu wawili, hawa siwapi hata punje moja. Kumbe hawa watu wawili sio watu, ndo malaika wenyewe waliomletea funguo. Akaambia sisi sio watu bwana, tulitumwa tulete funguo tukupe ugawe riziki. Maneno ndo haya, tunarudi umefeli, hufai. Mwenyezi Mungu Mola wetu anawapa riziki wanaomtii na anawapa riziki wanaomwasi. Falkullu yakul baina al-usati wataiina, mtiifu anakula na asi anakula. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam aliomba dua, kuombea dua mji wa Makka, karamaha Allah, rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati. Mwenyezi Mungu nakuomba upe huu mji wa Makka ufanye ni mji wa amani. Naam, Makka kuna amani kubwa sana, man dakhalahu kana aminan. Sasa sio amani tu, warzuq ahlahu min athamarati, watu wa mji huu wape riziki aina mbalimbali za matunda waletee hapa. Akaona dua hii kama kakosea alayhi salatu wassalam, Akawavua watu ambao wanafaa kupewa riziki, akawataja man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Mungu, hii riziki ninayokuomba kwa ajili ya watu wa mji wa Maka, uwape tu wale walioamini kukuamini wewe na siku ya mwisho. Wengine Mwenyezi Mungu achana nao. Nabiullah Ibrahimu ameona wengine wasomo waamini Mungu na siku ya mwisho, Mungu asishughulike nao kuhusu riziki. Qala Allahu Ta'ala wa man kafar, Mungu akamwambia la, riziki nitawapa wote, nitawapa mpaka walionipinga na wao nitawapa riziki yao. Saumatiuhu qalilan thumma astarruhu ila adhabin nar, waliokufuru nitawaburudisha kidogo duniani, baadaye nitakwenda kuwatia motoni. Ndugu Waislamu, la taktulu auladakum khashyata imlaqin, msiue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri. Hunaka aujuhu adidatun liqatli alawlad, ziko njia nyingi mno za kuwaua watoto, madiyan wa maanawiya. Pengine ulishashika njia kama hizo miraran na umeshawaua maskini, wa anta la tash'uru bibalik, na wala hujui. Alwajhu alawwal, njia ya kwanza ni ule mpango ulioingia duniani sasa, na mpango huu umekubaliwa, umepokelewa na watu na wengine mko hapa, mnaita tandhimu nasli. Tandhimu an-nasli, kupanga kizazi. Sasa hivi kuna fikra, wantasharat hadhihi alfikratu shaytania, kuna mpango umesambaa duniani, jina lake unaitwa nini? Kupanga uzazi. Na mpango huu umo mpaka kwenye sera za serikali, na hata kunahimizwa watu wapange uzazi. Leo nataka nikupeni taarifa, watoto wote ambao Mwenyezi Mungu amepanga wazaliwe katika hii dunia, hakuna anayeweza kuzuia wasizaliwe. Utakalopata we ni dhambi tu. Huo mpango wako utakachofaidika nacho ni kupata madhambi tu, lakini huna nguvu wala kuwa wala hila wala haulu ya kukiziwia alichokisha kipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mu'attila lima amdahu wala mumdhiya lima attalahu, hakuna anayeweza kukipitisha alichokichelewesha Mwenyezi Mungu, wala anayeweza kukikawiza alichokipeleka mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanapanga uzazi majumbani na hukaa kikao, hasa mtu na mkewe. Mke wangu, unaona maisha yalivyo kwa sasa? Unaona maisha yalivyo? Na lugha mnayo siku hizi mpya, hunaka lugha tunjadida. Mke wangu, huoni vyuma vilivyokaza? Sasa siku nikikusikia umepata mimba hapa nyumbani, hiyo mimba ndo talaka yako. Kuna watu wamealiki talaka kwenye mimba. Usishike mimba tena hapa, kwa sababu tayari vyuma vilishakaza. Bwana huyu anadhani kuzuia mimba ya mkewe ndiyo grisi ya kulainisha vyuma vilivyokaza. Anapata madhambi tu, madhambi tu. Sasa zinafanywa njia chungu mzima za kupanga uzazi. Udhakirukum bi ayamillah. Ndugu Waislamu, mtizameni Mungu alivyo kadir. Wako watu na tunawaona kwa macho wamepanga uzazi, wakaamua sie tutazaa watoto wawili tu humu ndani, asiongezeke watatu. Wenye mawazo hayo, ikiwa wewe ni mtoto wao wa nne, wa tano, unatakiwa kushukuru, ulitakiwa usiwepo. Baba na mama yako kama walikuwa na mpango wanataka watoto wawili tu, halafu wewe ni mtoto wa nne, wa tano, huu mpango wao ungetimia, wewe ungekuweko hapa? Wewe unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu analopanga Mungu wao hawa hawawezi kuzuia. Kadari ya Mwenyezi Mungu imewatangulia, ndio maana uko hapa. Baba na mama yako hawakukutaka, ndugu Muislamu. Hapa ulipokaa pengine hukutakiwa kabisa, yani umezaliwa kwa bahati tu. Bahati yenyewe ikakupa Mungu, wewe hukufaa kuweko hapa. Wazee wako walitaka watoto wawili tu, wewe watatu ukaja kwa sababu ni maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha almas'ala. Lakini wako wengine, hawa ni binti zetu, madada na baadhi ya wake zetu, huenda hasa hospitalini kwa maksudi, mimba ishakuwa tumboni na hakuna madhara yoyote, wakenda toa zile mimba. Wako watu chungu mzima wanatoa mimba siku hizi. Mimba zinatolewa kwa nini? Khashyata imlaqin. Mume wangu alinambia nikibeba mimba hapa ndio tuta sababu ya kuachana. Sasa nimebeba mimba, na wa kwanza kujua ana mimba huwa ni yule mama, wala sio baba.
We baba huwezi kujua kama kuna mimba ndani mpaka usubiri alama na matokeo na kuambiwa, lakini yule mama atajua mwanzo. Akishatangulia kujua na umemuagania talaka, upesi hospitali, anakwenda kuitoa ile mimba. Anatoa mimba kuogopa ufakiri. Mimba zinatolewa mno, na kuna vidaktari humu vichochoroni wamekaa kazi yao hiyo tu. Wako madaktari hao, yani yeye ndo takhasas na kazi ya kutoa mimba za watu. La taktulu auladakum khashyata imlaqin, wacheni kuua watu. Hizi ni baadhi ya njia za kuua waziwazi waziwazi. Zamani huko zama za jahilia ilikuwa ni aibu kuzaa mtoto wa kike. Katika family mtoto wa kike ni aibu, na akizaliwa mtoto wa kike hukumu yake ni kwenda kuzikwa akiwa hai. Akiwa hai inabidi afukiwe chini. Hakadha karrara Allahu almadda, anakwenda kufikia. Idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun yatawara minan nasi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Waliwazika watu wakiwa hai. Hizo zama zimekuja sasa za watu kuuliwa. Nataka nikuondoe hapo. Unaweza ukaona kama hapo hupo. Nataka nikuingize kwenye mauaji ambayo na wewe unahusika. Yako mauaji hapa karibu nusu na robo wanahusika. La taktulu auladakum khashyata imlaqin. Wewe unahusika kuua vipi? Umemuua nani? Umeua lini? Umewaua watu wangapi? Hiyo ndiyo khutba yangu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. La taqtulu awladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wal 'aqibatu littaqwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal mu'minina wal mu'minat fatubu ila Allahi ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil arabi wal ajam sayyidina wa habibina wa imamina wa shafi'ina Muhammadin sahibil judi wal karam wa ala alihi wa ashabihi سكان البيت والحرم وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم يعود فيه الظالم إلى خالقه بالندم. أما بعد، أوصيكم مرة ثانية بتقوى الله وعدم الكبر على عباد الله في بلاد الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nakuhusieni, najihusia na mie mwenyewe kwa sababu mie ndo dhaifu wenu, mimi ndo mnyonge wenu, mwanenu, mtumwa wenu. Kwa hiyo najihusia mie kwanza, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taktulu auladakum, msiwaue watoto wenu. Alqatl maanawi, kuua ukawa hujui kama umeua watu na hali ya kuwa umeua watu wengi. Ndugu Waislamu wenzangu, ukiona nyumbani Mwenyezi Mungu Mola wako amekuruzuku mtoto au watoto, na sasa umewalea alhamdulillah mpaka wamefika kuwa watu wazima, na hakuna yoyote katika wanao anayejua chochote katika dini yake, huyu mwanao umeshamuua tayari. Umemuua mtoto wako na mwenyewe hujui kama umemuua. Idha kana laka waladun rabbaitahu walillahi alhamdu hatta kabura sinnuhu wa balagha mablagha albulugh la ya'lamu walau ahkama alistinja'i wa anta ta'lamu fa anta qatiluhu. Ikiwa mwanao umemlea, unampenda, alhamdulillah, umempeleka shule, nasari skuli, Tayari kenda primary school, amekwenda mpaka sekondari, walillahi alhamdu. Sasa unampeleka chuo kikuu. Mna watoto wenu hapa wako chuo kikuu, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wana degree ya kwanza na masters anayo tayari, lakini mtoto wako huyu hajui hata kutia udhu, yani hajui kutawadha ili akaswali. Wa anta radhin bihi, na wewe umeridhika tu, umeridhia, wala hushughulishwi na jambo hili. Mwanao huyu sikwambii kusali anasali vipi, la, hajui. Mwenyezi Mungu anamtaka akienda chooni afanyeje, yani hata chooni anavyotaka Mungu na mtume mwanao hajui. Na ndio maisha yenu hayo. Wewe ushawaua watoto wako, tena umewaua sana. Umewaua kwa sababu aljahiluna mauta kabla mautihim walalimuna ahyaun ba'da wafatihim. Ndio maneno ya ulama al-Hafidh al-Iraqi rahimahullah, anasema maneno swafi, anasema watu wajinga wameshakufa kabla ya kutolewa roho zao. Ukishakuwa mjinga hujui Mungu anataka nini, halafu hujui Bwana Mtume Muhammad yeye anataka uishi vipi, hujui kitu kuhusu Mola wako, wewe ushakufa kabla ya kutolewa roho yako. Yani wewe ni maiti unayetembea, ni maiti hai. Wewe ni maiti hai unatembea huku ulishakufa. Wal ulamau ahyaun ba'da wafatihim, wanachuoni wako hai hata baada ya kufa. Yani akifa mwanachuoni mkishamzika, ondoa fikra zako kama kafa. Unatakiwa ujue bado anaishi. Uliyekufa ni wewe ambaye uko hai, ambaye hujui Mungu anataka nini. Idhan, kama watoto wako unaishi nao hawajui kitu kuhusu Mola wao, wallahi umeshawaua. Al-Imamu Shafi'i al-Jalilu rahimahullahu ta'ala, yeye katufundisha maneno, anasema tasabbar ala murri al-jafa min muallimika fa inna rusuba al-ilmi fi nafaratin wa man lam yadhuq dhulla al-ilmi sa'atan tadayyaqa li dhulli al-jahli tula hayati wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi wa dhul ilmi sharifun aynama wujida wa man khashahu al-jahlu fala i'tibara lidhatihi. Shafi'i al-Jalil anasema vumilia, tasabbar, na wizani ndio huo, vumilia ala murri aljafa, vumilia kupuuzwa puuzwa hivi na mwalimu wako. Pengine pale unapoenda kusoma dini kama unapuuzwa, utaona kama hufatishwi, pengine shekhe kama anakuringia kidogo. Umefika nyumbani na kitabu mapema, yeye anakuja salamu alaikum, huyo anaondoka zake. Pengine husomeshwi, unatumwa tu, kafanye hiki. Yavumilie hayo, usikimbie. Inna rusuba alilmi fi nafaratin, elimu inatoroka kwa tabia ya kukimbia kimbia. Ukiona shekhe huyu hanifai, unakimbia, unakwenda kwa mwingine hanifai, unakimbia. Vile unavyokimbia kutoka mmoja kwenda mwingine, hukimbii wewe, ndo inakimbia elimu hiyo. Elimu inakimbia, unawachana nayo. Anasema Shafi'i, man lam yadhuki dhulla alilmi sa'atan, mtu yoyote ambaye ameshindwa kuonja maumivu, udhalili wa elimu kwa saa moja, yani kuteseka kwa ajili ya elimu kumemchosha kwa saa moja tu, tadhayyaka lidhulli aljahli tula hayati, atateseka na maumivu ya ujinga maisha yake yote. Ikikushinda saa moja maumivu ya ilmu, utateseka na maumivu ya ujinga kwa maisha yote. Shafi anasema man fatahu ta'limu waqta shababi, mtu yoyote ambaye kusoma kumempita wakati wa ujana, ujana umempita hakushughulika na kusoma, anasema fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Ukikutana naye unatakiwa kuelekea kibla useme usalli ala hadha almayit arba'a takbirati fardhu kifaya lillah. Huyu tayari kashakufa, mswalie sala ya maiti. Kwa maneno haya, umu msikitini kuna maiti wangapi muda huu? Na maiti hawa kawaua nani? Yani maiti ambao hawajui kitu kwenye dini yao hadi leo, hawa wamekufa, hawa si watu hai. Ukitaka kuyapunguza ukali maneno useme ni maiti hai, yani ni maiti wanaotembea. Hawa wamekufa. Amewaua nani watu hawa? Wameuliwa na wazazi wao. Aliyewaua watu hawa ni wazazi wao. Wazazi wao hawakushughulika na Mungu kuhusu watoto wao.
Namaliza kuwasomea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Madhali umeua watoto wako, umeridhika kuwa hawajui kitu kuhusu Mola wao, lakini umeridhika kuwa wana degree uko chuo kikuu. Yaani mtu ana degree hajui chooni afanyeje. Ya subhanallah, mwenye degree anaingia chooni mule anakuta makaratasi. Yaani yeye anajua watu wanastanji na karatasi, ila tu zile karatasi ili ziwe na sharaf zimepewa jina la Kiingereza, toilet paper. Unaona jina hili lilivyokuwa zuri, toilet paper. Kumbe anatoka na haja tu mtu huyo, lakini anamiliki degree. Huyu kashakufa, lakini anatembea. Aliyemuua ni mzazi wake. Mmeshawaua watoto wenu hadi leo hawamjui Mungu, hawamjui Mtume Muhammad, hawajui sharia. Hawa wamekufa na aliyewaua ni wewe. La taktulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wal aqibatu littaqwa. Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri, atuondoe katika kuua watoto wetu, atuondoe katika kuua nafsi zetu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض عن الخلفاء الراشدين حماة الإسلام، الخليفة الأول سيدنا أبي بكر الصديق، والخليفة الثاني عمر الفاروق، والثالث عثمان بن عفان، والرابع سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله تعالى ورضي الله عن الجميع، وعن ستة الباقين من المبشرين لهم بالجنة: طلحة الفياض، والحواري الزبير، وسعد الهدى، وسعيد الخير، وعبد الرحمن الزكي الشاكر، وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا فقهنا في الدين، وافتح علينا فتوح العارفين، وارزقنا علم الأنبياء والمرسلين، واجعلنا من العلماء العاملين والأتقياء الصالحين الذين هم من المفسرين والذين هم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. يا ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، واجعل الدولة الإسلامية فينا قائمة، واجعل أولادنا في بيوتنا علماء. اللهم اجعل أولادنا في بيوتنا علماء، ولا تسلط علينا بذنوبنا ظالما، وافعل فينا هكذا إلى يوم القيامة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين، وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.